Jambo la mwisho lililotokea wakati Yesu amefufuka, kitabu cha Luka, Luka mlango wa 20 mstari wa 5, Biblia inasema akainama akachungulia, akaona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia. Basi akaja na Simoni Petro, akaingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambaa vilivyolala na ile leso iliyokuwako kichwani pake. Haikulala pamoja na vitambaa, bali imezongwa zongwa mbali mahali pa peke yake. Haleluya. Yesu alifufuka na hakufufuka uchi. Lakini maandiko yanasema walipoenda kaburini walikuta masanda yake yako kule makaburini. Haleluya. Wakati Yesu amemfufua Lazaro, wanasema Lazaro alitoka kaburini, alikuwa haongei. Yesu akasema, mvueni hayo mavazi yake, fungueni hizo leso. Hii ina maana ya kwamba kuna mavazi ya mauti, kuna mavazi ya mauti na kuna mavazi ya kuwa hai. Haleluya. Adam na Eva walipoumbwa, mzee mgeni, Adam na Eva hawakushoniwa kiptula, lakini walifunikwa na utukufu wa Mungu. Malaika hawashoni nguo, kuna uwepo fulani umewafunika kama vazi. Na Adam na Eva ilikuwa hivyo hivyo. Walipotenda dhambi, lile vazi la uhai la utukufu likaondoka, wakatafuta mavazi ya mauti, wakafunika hapa na pale, wakafunika. Na Yesu aliingizwa kaburini na vazi la mauti. Wakati wa acha tutoe na mfano mwingine. Elia anaenda na Elisha. Elisha akaulizwa, unataka nini? Akasema, mimi Bwana nataka kama utaondoka niwe na upako maradufu ya wewe. Elia akamwambia hivi, nikiondoka ukiona nguo zangu zimerudi umepata, usipoziona umekosa. Elia alivyoondoka vazi likadondoka. Tuachane na hiyo ya huyo, twende na hii. Kwa nini vazi limedondoka? Sio kila vazi linaweza kwenda kwenye huo umilele. Haleluya. Ni alivuliwa. Sikiliza mzee mgeni, wakati Elia amepaa alifika kwenye mipaka ya mbinguni na duniani, akaambiwa, sasa mbona unakuja kwa staili hiyo? Toa matakataka yako. Akavua yakadondoka, akaingia na vazi la huko mbinguni. Haleluya. Kitabu cha Zakaria mlango wa 3, kama sikosei mstari wa 3, unasema hivi: naye Joshua alikuwa amevaa mavazi machafu. Malaika wa Bwana akasema, mvueni hayo mavazi mkamvike mavazi safi. Yoshua wakati anamtumikia Mungu kule rohoni walikuwa wakimwangalia, wanaona anatumika katika uwepo wa Mungu na mavazi ambayo hayana utukufu. Akavuliwa mavazi. Yesu Alipofufuka alipewa mavazi ya utukufu. Na alipopaa mavazi yake hayakudondoka kama ya Eliya. Kwa sababu yalikuwa tayari ni special kwa ajili ya huo ufalme. Sikiliza mzee mgeni, mchawi hawezi kwenda kuloga na satini ama wax. Mchawi akitaka kuloga lazima awe na vazi la kulogea. Kama likaniki leusi hivi nini. Natania kwa sababu sijawahi kuona. Sasa kinachofanya wachawi wavae yale mavazi, akija mnamkimbiza, akifika hapo anaunga, nyie mnabaki hapa, yeye yuko kule. Lile vazi linampa uwezo wa kukaa rohoni wakati yeye ni mtu wa mwilini. Hujanielewa? Sina uhakika kama umenielewa, lakini tuachane na mchawi. Kwa Mungu, Yesu alipofufuka, kwa kuwa alikuwa amevaa mwili mpya na mavazi mapya, alikuwa asemi tena twendeni. Mkimaliza anasema ese tutakutana kule. Mmeshafika hapo, mkisema yeye tumefika, anatokea. Biblia inasema walipokuwa wamekusanyika pamoja alitokea ukutani, pa yuko katikati yao. Wakati watu wawili wanapanda njiani, ta yuko katikati yao. Wamefika anakula, pa kapotea. Maana yake hayuko tena mwilini na wala hana mavazi ya kimwili, yuko na mavazi ya utukufu wa Bwana. Haleluya, haleluya. Haleluya. Ni jambo la kujifunza hapa na kuomba. Ni kitu gani umevikwa kinachoipa mauti uhalali kwenye maisha yako? Sasa nikwambie kitu. Ukienda kwa mganga ukavalishwa kitu chochote, kile kitu kina ukomo wa kuwa kwenye mwili wako kimwili, lakini kiroho hakina ukomo. Hujanielewa.